Hapa ni katikati ya jiji la Dodoma ambapo licha ya kuwa makao makuu ya nchi na kasi ya serikali kupajenga, bado kumekuwa na changamoto ya baadhi ya majengo ya zamani ikiwemo yale yaliyopatwa na majanga ikiwemo majanga ya moto kutoendelezwa na kufanyiwa marekebisho. Miongoni mwa maeneo hayo ni eneo maarufu la Mataa ya Chako ni Chako, ambapo kuna jengo la ofisi ya zamani ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambapo wananchi wa hapa wanalalamikia kuwa tangu jengo hilo liungue kwa moto miaka kadhaa iliyopita limeachwa kama gofu, huku wakiomba serikali kwenye fedha zinazotengwa kuendeleza jiji la Dodoma basi na eneo hilo liendelezwe, kwani lipo katikati ya jiji na kando ya njia kuu zinazotoka na kuingia mjini hapa.
Mimi kwa majina naitwa Chiga na mkazi hapa Dodoma. Hii kama sijakosea iliungua mwanzo wa utawala Magufuli. Mwanzo mwanzo ndio iliungua usiku, lakini nashangaa mpaka sasa hivi yani imekuwa poli. Sasa ina maana serikali haipajali. Sema wanakujaga watu wanapima, wanaondoka, wanakuja maafisa wanapima. Tunaonaga kwa sababu tuko hapa muda mrefu. Wanakujaga wanapima, wanapima nenda mpaka kule mwisho kwenye ukuta afu wanaondoka. Hatujaona lolote lililofanyika. Mimi wito wangu kwa serikali bwana ipajali. Au sio bwana, kwa sehemu ni sehemu kubwa na ambayo ni katikati ya mji. Natakiwa pajali wapakumbuke, sio kama wamekusahau, au wakumbuke wajenge lolote ile ambalo inaweza likafaa kwa taifa letu.
Mimi naitwa Salehe Juma, mkazi wa Dodoma. Kweli toka imeungua kweli hatukujua mpaka sasa hivi hilo eneo limekaa wazi vile na nimeshaota majani na ni muda mrefu. Kwa sehemu kama ile pale ipo senta barabarani, kweli inakuwa ile sehemu kama wametelekeza, maana imeshakuwa ni muda, unaona. Kwa hiyo kwa sisi wakazi wa Dodoma, yani ingekuwa kama akatokea labda mtu ambaye anaweza akapeleka maneno kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma akalielezea hili swala kiusahihi, labda mkuu wa mkoa anaweza akaingilia kati akalitatua na mambo mengine akaendelea, unaona. Maana ndio mbinu nyingi ambayo inajengwa hapa Dodoma, kwa hiyo haiwezekani eneo kama ile pale likaachwa wazi, unaona, mpaka miti imezaliana mle imekuwa mikubwa na hamna jitihada yote ambayo inajua hapa labda mtu anaweza akaja akaanza kuonyesha hivi na hivi, unaona. Kweli watu wengi wanajiuliza hii sehemu bana imeshakuwa muda mrefu haijafanywa kitu chochote, unaona. Ni kweli hata kama mfanyabiashara anavyoona lile eneo, hata yeye mfanyabiashara wale ambao anajua anaweza kaenda sehemu akamhamisha mtu akaweka sehemu vizuri, hata yenyewe hiyo sehemu anakuwa anaipitia sana, unaona. Kwa sisi wakazi wa Dodoma, kwa hiyo unakuwa tunajiuliza, tunakosa majibu kwa kuwa hatuna ile kauli ya kupanda juu tukaenda kuongea. Unaona, kwa tunabaki tu tumetulia tunasikilizia. Tangu kwa serikali nilikuwa naona wito wangu kwa serikali nilikuwa naomba ili eneo walifikirie, walisiache hivyo, liko sehemu ya barabara, wanaweza wakaamua wakajenga ofisi yoyote, unaona, na hiyo ofisi ikaingiza hela serikalini, au wakajenga fremu ikapatikana kodi ikasaidia miundombinu ya jiji la Dodoma.
Kwa majina naitwa Amran Sefu au Baba Taia. Ni sahihi hicho unachokizungumza kwa sababu hilo jambo lilikuwa na muda mrefu sana, na ukiangalia jengo lenyewe kwa kweli sehemu lilipo ni katikati ya mji. Kwa hiyo kimsingi, yani kwa sababu na sasa hivi Dodoma ni jiji, kwa hiyo kimsingi kama jengo hili lipo katikati ya mji afu lipo katika mazingira ambayo kidogo hayarizishi, kwa hiyo ni vizuri serikali angalau ikaja na majibu kutuambia kwamba inaweza ikapafanyia kitu gani hapo, angalau taswira hilo eneo iliweze kubadilika kuwa na kuendana na hadhi ya taa ya jiji. Lakini kwa muonekano huu ambao unaonekana sasa hivi kwa kweli sio muonekano ambao hauridhishi, pamoja kwa kwamba kuna ofisi ambazo bado zinafanya kazi hapo katika hilo eneo, lakini kimsingi kama serikali ungekuja na majibu mazuri namna ya kuweza kuliboresha, hata wakaweza kufungua ofisi zingine ambazo kidogo zitakuwa zina taswira nzuri, ingekuwa ni jambo jema sana. Wito wangu kwa serikali, mimi ninavyoona, ili jambo kwa kweli walifanyie kazi, kwa sababu hii sehemu ni katikati ya mji. Kwa hiyo kwa mazingira haya ukiangalia hata mazingira yake tu sio mazuri, yani kama pachafu chafu hivi. Kwa hiyo serikali kama itaweza kupafanyia marekebisho hapo, ikajenga ofisi zingine nzuri hapo, itakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Bahati Bonaventura Nkumbi, ni mkazi wa Maili Mbili. Kwa kweli hili jengo ni kama limetelekezwa. Sasa hatuelewi serikali ina mpango gani na hili jengo. Ningependa tu kwa Labda walifikirie kwamba nalo linapaswa kukarabatiwa. Kama wana mpango huo, nadhani wafanye kwa haraka, maana limekaa siku nyingi. Maana pale imeshakuwa kama dampo fulani, pori linazidi kuonekana. Kwa kweli ni eneo ambalo liko maeneo ya kati ya mji ambayo kwa kweli wangebuni hata kitu chochote ambacho kingeleta manufaa hata kwa wananchi, kama swala la kulikarabati ikawa ofisi ni wameona kwamba haiwezekani, basi wabuni kitu chochote, jengo lolote zuri tu, hata kwa biashara linaweza likatufaa.
Kutoka viunga vya jiji la Dodoma ni Mwananchi Digital ikikuletea maoni ya wakazi wa Dodoma.